Harmonize ameandika kwenye peji yake ya Instagram kuhusu siku ya tarehe 24 ambayo ndo kesho, siku ya Ijumaa, siku ambayo Cheed atatambulishwa rasmi, sio kutambulishwa kwa mara ya kwanza, hapana, lakini kwa kazi yake ya kwanza kutoka chini ya Konde Music Worldwide. Utakumbuka tangu wawe signed yeye pamoja na Killy, Killy amekwisha toa ngoma tatu, lakini Cheed alikuwa bado hajatoa kazi yoyote. Kwa hiyo siku ya kesho Ijumaa itakuwa ndo siku yenyewe rasmi sasa kwa Cheed kuachia kazi yake ya kwanza chini ya Konde Gang ama Konde Music Worldwide. Sasa Harmonize ameandika kwenye peji yake ya Instagram, kwanza ameweka picha ya Cheed, alafu chini kuna maelezo yanayosomeka: kuna siku Cheed aliniuliza, hivi Konde Boy, kwa muda niliokaa kimya, siku projekti zangu zikianza kutoka, si itabidi utumie nguvu sana? Nikamwambia hakuna nguvu itakayoshinda wakati sahihi, na huo wakati sahihi hupangwa na Mungu. Akishapanga yeye, basi huwapa waja wake mamlaka ya kufanya maamuzi juu yako. Kwa baraka za Mungu wetu, naamini kabisa nao ni wakati wako. Kila jambo limefanyika kwa ubora wa hali ya juu. Naamini mashabiki zako watafurahia zaidi. It's a Cheed time. Hashtag Cheed Day. Follow him and subscribe his YouTube channel. Usahau kumtakia mwanzo mwema kijana mwenzako. Tunaamini dua yako inaweza kurahisisha safari ya kijana mwenzako wa kimaskini. Msingi wetu mkubwa ni watu kama wewe. Let's go. So Harmonize anaandika hivi ikiwa yamebakia masaa machache kuelekea siku ya Ijumaa ambayo ndo kesho tarehe 24, siku ambayo Cheed atatoa kazi yake ya kwanza chini ya Konde Music Worldwide. Na anasema kwamba Cheed inaonekana alikuwa anapata mashaka kwa kipindi hiki ambacho amekaa kimya, siku anavyorudi watu si watakuwa wamemsahau, pengine itahitajika kutumika nguvu kubwa sana ili aweze kupokelewa vizuri. Lakini Harmonize hapa umemsikia hicho ambacho amekiandika, na ilikuwa ni kama pengine kumtoa mashaka msanii wake kwa sababu unafahamu game ya sasa hivi imekuwa na mambo mengi sana, wasanii wanatoa kazi karibia kila kukicha, so ukikaa kimya kidogo tu ni kama watu wanaweza kukusahau pia. Hivyo hata siku unavyorudi basi lazima kidogo uje na mambo mengine mengi sana ambayo yatafanya labda mashabiki wa pay attention kusikiliza ni kitu gani ambacho umekuja nacho. Na kama umetembelea kwenye akaunti ya Cheed sasa hivi utakuwa umeona baadhi ya videos za mastaa mbalimbali ambao wanazungumza kuhusu siku yake hii ya tarehe 24. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kupromote tarehe hii ama siku hii ambayo atakwenda kutoa ngoma yake ya kwanza tangu atambulishwe Konde Music Worldwide. Najua mashabiki zake, nilikuwa natembelea pia kwenye page yake ya Instagram, naona namna ambavyo wanaandika kuonesha kwamba wana hamu kubwa sana na masuala kama hayo. So hata wewe pia kama ni shabiki yake, nitapenda pia nisome comment yako hapo chini. Unategemea nini kwenye siku hii kubwa kabisa ambayo Cheed anasema ni siku yake, siku atakayotambulisha kazi yake ya kwanza chini ya Konde Music Worldwide, hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini kukumbusha pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter na Facebook kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.